Kutokana na ukosefu wa usalama katika bonde la Kerio, sasa serikali ya kaunti imeanzisha mbinu mpya ya kuwapiga darubini na kuwakamata wahalifu. Akizungumza katika kituo cha polisi cha Tot wakati akizindua ndege ndogo za kukagua usalama maarufu drone, ambayo itatumika kushughulikia swala la ukosefu wa usalama kwenye ukanda wa Kerio, gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich alisema utumizi wa ndege hiyo utasaidia kupunguza visa vya uhalifu.
Kwa hivyo baada ya hii sasa mambo yatabadilika, na tunataka tuambie wezi wote ya kwamba sasa mambo yamebadilika, tubadilishe mtindo, tufanye kazi ya maendeleo ingine ya ukulima, tufanye biashara mazuri, tufungue masoko na tuache wizi, kwa sababu sasa ukijaribu tutakuona.
Alibainisha kuwa ndege hizi aina ya drone zitawekwa kwenye kituo cha polisi cha Tot ili kufuatilia mienendo ya majambazi kwenye mto Kerio. Aliongeza kuwa ndege hiyo pia itatumika kuzuia mashambulizi ya kuvizia yanayofanywa na majambazi.
Tutakujua kwa sura, tutakujua kwa jina na pia hata unaweza ukauawa, kwa sababu sasa askari wako na teknolojia nzuri na inafanya hadi usiku.
Wakazi wa Kerio walifurahia hatua hiyo, wakisema kwa muda mrefu wamekuwa wakiishi kwa hofu, kwani majambazi wamekuwa wakifanya mashambulizi kwa ghafla. Wanatumai kuwa hatua hiyo itamaliza umwagaji damu kwenye ukanda wa Kerio.
Hii kitu itasaidia kuangalia wahalifu wote. Kama kuna mhalifu Marakwet, itatusaidia pia kutrace huyo mhalifu.
Kwa zaidi ya miaka 20, wakazi wa bonde la Kerio wamekuwa wakikosa usingizi, na hii ni afueni kwao, kwani itawawezesha kufanya biashara zao bila woga wowote. Winnie Tuitoek, runinga ya K24, kaunti ya Elgeyo Marakwet.